Mahakamani katika chumba cha
Ah, basi hamna shida.
Nyie polisi mnafanya nini? Mnafanya makosa sana.
Yaani mheshimiwa, ungenisikiliza mimi.
Mimi nimekwambia hivi, niambie mie wakili wako. Niambie hivi, namkamata mteja wako kwa kosa hili. Ndio unachotakiwa kufanya. Huna mamlaka ya kusema nataka kukaa naye masaa 4. Wewe nani? Kama polisi mwambie kosa lake.
Nasema hivi.
Akiwa chini yako, akiwa chini yako hata kwa saa moja, hata kwa saa moja yuko chini ya ulinzi.
Hata kwa dakika moja. Hivi ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hawezi akawa chini ya ulinzi kama hana. Sasa anakosa gani?
Na kwa ngoja, mimi naweza nikamzuia kama hana kosa namwachilia.
Mwambie kosa lake.
Lakini masaa 4 nishtaki.
Ili umzuie lazima umwambie anakosa gani.
Au
Ili umzuie inabidi umwambie anakosa gani. Ni hivyo. Ili umzuie inabidi umwambie anakosa gani.
umekwenda kwa kifungu cha 11 kwamba kumjulisha kosa lake.
Kaka.
Wachana kwa akili, kumjulisha kosa lake. Mimi kwa mimi siko, lakini sheria inaruhusu kukaa na mtu masaa 4.
Kwa utaratibu sheria ipi hiyo?
Si pia inaruhusu.
Hiyo wapi? Wapi nikupe sikia unionyesha kwamba wewe unaweza ukanikamata unaambia njoo nikae naye masaa 4. Wapi?
Ngoja tumpe, sio sheria ipo, atuoneshe yeye.
Iko hapana, hapana, hapana. Tutagombana.
Hapana, tumpe sheria utuoneshe. Hiyo sheria unayosema wewe.
Wewe ujue.
Wewe tuoneshe wewe.
Mimi nachosema
Eh?
Taratibu tunamwambia
Taratibu.
wewe sema anakosa gani tu?
unamkosa kosa gani?
Anakosa gani?
Kwa kwani nikaa masaa 4 ni
Wewe unakaa naye masaa 4 namna gani? Kwa nini?
Ila mwambie ni kosa gani mkamatie basi umemaliza ubishi.
Kwa nini?
Kama hamna kosa basi
Au arudi kwa mwanasheria wa serikali, mwanasheria wa serikali akupe mwongozo kwamba huyo mtu
Hawajaambiwa na mwanasheria wa serikali, state attorney yuko pale. Wewe bwana mdogo,
malalamiko yameenda saa ngapi?
mkamwambie state attorney huyu mtu anakosa gani ili mkamate.
Ndio maana tulikuwa tunataka tukae naye
ndio maana usiondoke naye sasa kwanza.
Mkamwambie sasa. Sikiliza.
Kadeba
Yuko huru. Sikiliza afande wangu. Ukisema nani? Nisimwachie wakati yuko nini?
Tena ninavyosema hivi, wewe ukae naye hapa nikamuulize, sio utake jamii, ukae naye hapa hapa.
Mtume huyo, mtume huyo.
Nenda mimi mwenyewe. Kwani nimtume nenda mimi mwenyewe.
Nenda basi. Nenda.
Nani hapa?
Kwa nini?
Huyu anaelewa huyu.
Ameachiwa. Sikiliza.
Kifungu kile kinasema mheshimiwa sina.
Sikiliza bwana.
Ndio wasiongee.
Niambieni amefanya kosa gani? Basi.
Kifungu kile tumwachie.
Amefanya kosa gani?
Kifungu kile tuachie kidogo kidogo kile.
Kipi?
arudi, mrudishe tu mahakamani mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Tumpeleke mahakamani. Mahakama imekwisha sasa.
Nyie kwa nini mnafanya makosa namna hii? Hii sio sawa sawa.
Otherwise atafute upenyo akimbie zake kwa yupo.
Hapana, hapana.
Wewe sio kazi yako kuzungumza kauli hiyo.
Mimi ni wakili, ni wakili wake pia.
Lakini sio kauli yako, hutaki kuzungumza. Wewe wakili mahakamani, ukiwa nje, wewe kazi yako kuwatetea watu mahakamani.
Hapa ni mahakamani.
Wanapokuwa mahakama nje ya mahakama.
Mahakama hapa ni mahakamani.
Mahakama ni ndani chemba pale. Sio kwa pale.
Oho.
Pale ndani ndio. Ile ni eneo la mahakama.
Oho.
Au na ndio maana mule ukipiga kelele wakushtaki mule, lakini huku
Oho.
kazi ya wakili sio kumtetea mtu mahakamani tu, popote pale ambapo haki yake naona ina ngoja.
wewe mahakamani.
Kwa hiyo tunapokuja polisi kule tunafanya nini? Kuna mahakama.
Pale sasa wewe unakuja kuzuia haki yako kuwepo kama nani, unafikiria unakuwa kama si haki yako pale kusikiza yale yanayoandikwa.
Sawa.
Tatizo mnafanya
Huna uwezo pale wa kutetea yale ambayo wewe utakuja kutetea mahakamani.
tatizo ni mazoea.
Hamna mazoea.
Mazoea ndio yanawasumbua nyie kweli.
Hamna.
Ndio.
Ehe,
Kinasema hivi, akiwa discharged anaweza kukamatwa kwa ngoja.
Ndio hiyo
Anaweza kukamatwa kwa kosa hilo hilo. Manake utaratibu unaanza upya.
sio lazima leo.
Sasa utaratibu unaanza upya namna gani?
Leo sio lazima leo, sio lazima.
Ngoja.
Kwa umesema leo hauwezi kukamatwa.
Utaratibu unaanza leo vipi? Utaratibu unaanza leo vipi? Mwambie kosa. Hiyo ndio ya kwanza. Mwambie kosa na kukamata kwa kosa hili hili hili. Twende kituoni. Ukimwambia hivyo mimi sina shida.
Ngoja kwanza yeye anajua kosa lake la.
Halijui. Wewe unayemkamata angekuwa
Kosa lake limeshafutwa huko. Wewe sasa kama ni kosa hilo hilo wewe sema kosa lake lipi?
Ngoja naenda naye kwa Mwijage.
Mzee wewe.
Sasa
Nenda.